Gold.
Now, this is the hottest our planet has ever been. Another way to look at it, this is the coolest our planet will ever be, given the trajectory that we are on. So there's dire need to save our planet. And with that, happy National Tree Planting Day. And also allow me to officially welcome you to the show. It's a brand new week, and we come through to you with amazing agricultural stories from farmers all across the country, spread out throughout the week. Thank you very much for joining us right here on Kenya's Gold. My name is Violeta Ngina.
Jina langu ni Emmanuel Terer, popote ulipo karibu sana. Najua ndo sherehe yenyewe ni kupanda miche ya miti, na bila wasiwasi naamini kwamba mpata nafasi ya kupanda mti, na vile vile kuna wengine ambao wamesaidiwa kupandiwa miti, na bila wasiwasi tunakutakia kila laheri, ili nawe utakapoendeleza kutunza taifa hili na anga, itakuwa ni radhi kwetu sote tufarijike na tupate nafasi ya kufurahia hewa iliyo safi.
All right, now today being Monday, we switch our focus to, let's say together, 3, 2, 1, horticulture. Terer, what do we have on our gold feature today?
Ni la kushangaza kweli kweli. Kuna vitu viwili vinatokea hapa. Angalia kule Garissa, mara nyingi sisi tumezoea kuona kwamba kuna ukame mkubwa ambao umekithiri kila wakati, na vile vile kukitokea changamoto, kuna janga la mafuriko. Na sasa je, unafahamu kwamba kuna nafasi ya kuwa mkulima shwari na hodari kule? Tazama makala hayo.
Now we are in Garissa County, and as you can see, these flash floods. This is the effect of the heavy rains that are being experienced in different parts of the country, and we will be speaking to different farmers to find out what effect these rains has on them, what they're doing to make the most out of this season, and also what are the major challenges they are facing while at it. But today being a Monday, we focus on horticulture and we narrow it down to pawpaw farming. Now, besides pawpaw being a very tasty fruit, it also has tons of health benefits thanks to the antioxidants, vitamin C, vitamin E that it has, just to name a few. And also, it's very good for your skin. I know I got the ladies' attention over there. Now, right here in Garissa County, we will be speaking to a successful pawpaw farmer that will shed more light on what we need to know when it comes to pawpaw farming. This is Kenya's Gold. Hello, Hassan.
Yes.
How are you?
Good.
Mafi Ante?
Wafianya.
Aha. So for someone who's wondering back at home, Mafi Ante is how you say, how are you in Somali? All right?
Yes. Yes.
Thank you so much for having us in your farm. We would like to speak about the good work that you're doing here.
Yes. I'm a farmer in the county who is doing a variety of farming like pawpaws. I'm also doing fodder and oranges. I'm doing also lime and mangoes.
Now, before we even get to the type of pawpaw variety you're doing and also why pawpaw farming, sana sana hapa Garissa kuna shida ya ukame. As a farmer, ni nini mnafanya ili muweze kumitigate shida ya ukame?
Nilijaribu kuchimba kisima ya maji ambapo nafikiri nikianzisha kuchimba kisima madhumuni ilikuwa ni niweze kusaidika kupata maji. Saa hii shamba unaona mimi natumia kisima kupatia hii shamba maji because niko mbali sana na mto saa hii. Kutoka mahali niko kilomita 1.5 kutoka kwa mto, ambapo maji kufikia hapa kidogo ni ngumu.
Alright, kwa mtu ambaye anataka kujihusisha sasa na ukulima wa pawpaw, ni nini kitu cha kwanza anafaa kuzingatia?
Hot weather is best for farming, and here, and I think the middle soil, the loam soil also do well. And I think because of the heat and the taste of pawpaw here is more sweeter than any other pawpaws in the country. Because of the heat, the sugar content in the pawpaw is high. The good thing is first you have to do the soil test to know the salinity of the soil and the soil content. And I think from there, the second thing is water. The availability of water is very important because and due to the harsh weather, these products need water almost after every 2 to 3 days. So I think without water is a bit challenge. The other thing is good you know how to identify the problem.
We have diseases like mealybugs and spider mite. Those are the two key problems we have here. And if you don't know how to notice, I think itakuwa challenge kidogo kukuja kushughulika na kufaulu kwa ukulima wa pawpaw.
Now that umeangalia mchanga yako, uko sure you know it's ready for doing pawpaw farming, what is the step? Take us through the first step all the way to harvesting.
Pawpaw kutoka ulime unaweka kwa nursery, then una transplant. I think after one month unahitaji kutransplant kutoka kwa nursery, unakuja kwa field, then uipatie management yake ya mbolea, maji, and up to 8 months. Hapa mahali tuko nafikiri by 8 month pawpaw inakuwa tayari. So after 8 month pawpaw inakuonyesha iko tayari, unaweza peleka market.
Speaking of fertilizers, kuna mbolea specific ambayo inafaa kutumika wakati unafanya upanzi wa pawpaw ama what do you do in that regard?
Mostly hapa sisi mchanga ni fertile, hatutumii sana fertile nani mbolea, tunatumia mbolea ya kawaida. And lakini kwangu hapa mimi natumia and lime because of the salinity of the soil. I like to control the soil because natumia chumvi, because kisima sometimes iko na chumvi.
Umezungumzia sana kwamba kuna changamoto kubwa ya pests and diseases. As a farmer, ni nini pia unafanya kukabiliana na tatizo hilo?
I think kutoka upande mpaka imee, nafikiri miti zingine zinawekea matunda ikiwa chini because these are dwarf pawpaws, na zingine zinawekea juu. I think kulingana na my experience, mimi huwa na prune ile matawi ya chini yote ambayo haina matunda. Ukikosa kutoa, some of the pests zinajificha hapo kwa hizo miti, ndio inapata advantage, wewe utaona. I also use these pressure and machines kupiga dawa. So I think mostly mimi hutumia kulingana na ujuzi yangu and kulingana na pests, mimi hutumia sabuni na maji kwanza, naosha papau, then from that point ndo naweza kutumia madawa then to reduce the pests. Otherwise because ni mingi.
Sabuni na maji ikiwa bado kwa mti?
Yes, natumia, nachanganya sabuni na maji, naosha miti kwanza, and then after kuosha ndo napiga dawa, because it is spray high pressure one, it cleans everything. So after you clean, then ndo mimi napiga dawa, ndo at least inasaidia, because some of the pests like mealybug is a bit tough na haitoki haraka na hii low pressure pump. So sometimes I use high pressure pump to clean all, then ndo nitumie ile pressure ndogo.
After 8 months, how now do you know that the pawpaw is ready for harvesting? What do you look out for?
Pawpaw ni rahisi sana kunotice. Ikianza nafikiri inaanza na green, lakini wakati imeisha iva inaonyesha a bit yellowish on the sides. So na sometimes ukiidunga ikiwa bado haijakomaa inakuonyesha a whitish milky, lakini ikiiva ina at least inakuwa maji maji kidogo. I think kwa pawpaw ni one of the best in farming produce. Kwa miti moja unaweza toa matunda tano, matunda tano, matunda sita. Ile miti hujatoa nafikiri unaweza toa mbili tatu. Kwa shamba kama hii unaweza toa kama tani moja na kitu ya pawpaw. And I think pawpaw and kulingana na market is one of the best. Hapa kulingana mahali niko sahi, pawpaw is one of the best and promising product ambapo mahitaji yake ni mingi na watumizi ni wengi sana hapa, but the supply is low. Hakuna wakulima wa papau, and sababu ya hii mashida ya magonjwa I think ndio imewafanya imekuwa ngumu sana kumanage. Lakini papau nafikiri ukipeleka usiku, ukipeleka mchana, it's marketable.
What are the market prices ranging at?
And depend, hapa sisi tunauza in pieces, unaweza uza from 200 the highest to the lowest and 70 shillings. And pawpaw ni mti mzuri sana ya na ukulima mzuri na ina faida mzuri, lakini kulingana na mahitaji na maelezo ya kulima papau, mimi ningewasihi washikadau, maybe the county government and the national government and the other partners, waweze kuintroduce hii ukulima. Hii ukulima nafikiri zamani tulikuwa nafanya kwa njia mzuri sana na haikuwa natusumbua. Tulikuwa nakula papau na inamea na tunakuja tunavuna. Lakini kulingana saa hii nafikiri wakulima papai ni wachache sana.
Sababu ya magonjwa. So ningeomba hao washikadau waweze kuja kutushika mkono na wasupport wakulima, maybe mambo ya hii pest and management, maybe the mechanization ambayo tools ya kutumia and the training, the need for that, I think itakuwa imetusaidia sana na wakulima watafurahia sana.
Speaking of mechanization, what kind of technology are you looking forward to getting so that you can say ukulima hapa Garissa inaendelea vizuri?
Nafikiri upande wa mechanization, I think farm inputs wengi hapa hawana. Like ile nimeongelea juu ya the spraying system. And kuspray ile mtungi ya lita 20 sometimes kwa shamba kubwa and is a bit challenge. So I think high pressure and pumps can also support a way in at least controlling some of the pests, because zingine haiwezi tolewa na hii pump ya mkono kulingana na mdudu mahali amejificha, lakini hii mashine kubwa inaweza toa kutoka kwa mbali sana. So I think the other thing is the way of farming. I think this new model, and shamba yangu ni one of the in training zone in the county by the county government, na nafikiri wakulima, this model of farming ya drip also can change a lot. This is my technology ya smart agriculture, it has a lot, because mimi nimelima ile ya zamani. Kwa hii shamba niko na mahali nilikuwa nalima zamani na nalima na nyasi, na upande hii sahii nalima na papao. There's a very big difference in farming.
Wakati huu tuko kwa msimu ambapo kuna mvua and high chances there'll be high rainfall for a better part of the year. What are you doing to make sure that you take advantage of the current heavy rains?
Wakati ya mvua sisi barabara hakuna kupita, mashamba yote inajaa maji na inakuwa ngumu sana wakulima. Hii muda tunahuzunika sana, badala ya kufurahia na mvua. And kusema kweli, njia nyingine sisi tunahuzunika na hii mambo ya maji, maji inatuvuruka sana. So tungehitaji maybe the access ways ya mashamba, hata kama hakuna kitu kingine kwa shamba ndani haiwezi fanywa, access ikiwe ni muhimu sana at least. Kutoka mahali niko sahi nafikiri kwenda ndani ya shamba is almost 2 kilometers. So 2 kilometers na mahali maji iko sahi, hakuna vile utatoa hiyo product. So most of the product like the mangoes, the limes zitaharibika kwa shamba unless hii maji ishe, huwezi toa.
What are you doing kuhakikisha pia vijana wadogo wanajihusisha na mambo haya ya ukulima?
Ningewasihi vijana wetu waache kukaa huko nje, tukuje tushikane mkono na tuweze kufanya ukulima. Ukulima inaenda mahali tofauti sana, na ningewasihi serikali yetu ya county hata hao wachukue jukumu kuwapatia vijana motisha na nguvu ya kuwarudisha vijana kwa ukulima. Ukulima pawpaw ni mzuri sana. Ila tu kama unaweza manage. Ukimanage nafikiri kitu inaweza furahisha mfuko yako, tumbo yako na maybe hata wananchi huko nje. Even the customers, they need a good thing. Ile kitu inaweza furahisha customers, wewe na mfuko yako ni pawpaw. Yes.
Wewe na mfuko yako utafurahi kwa sababu ya pawpaw.
Yes.
All right. Thank you so much.
Na wateja watapata a good variety ya pawpaw. So ni kitu nimeona inaweza furahisha mara tatu. Yes.
All right. And there you've had it. So much to learn from Hassan, a very successful pawpaw farmer right here in Garissa County and right here in Kenya's Gold. There's absolutely nowhere under the sun that we will not go to bring you stories from our farmers in the country. But for now, allow me go and taste Garissa's pawpaw. I hear it's sweeter than any other place's pawpaw, and I promise I'll give you feedback when I get back home, and I'll see you in the next feature.
Kwanza kuna vitu viwili. Salamu.
Oh yeah, he taught me how to say hi.
Hiyo inasema
It was Mafiante.
sasa mimi najua
Say it first. Mafiante.
mafiante, mimi najua moja.
Exactly.
Salamu alaikum, alaikum salam rahmatullahi wa barakatuh peke yake.
Hey, show off, show off.
Lakini kuna shanta hapa, shanta ndogo umebeba tu.
Swag. Wakulima wenye swag.
Okay.
All right, now it was absolutely fantastic talking to Hassan, and he raised serious issues on how lack of transport, especially right now with the floods, could lead highly to post-harvest losses. Lazima tupeleke hiyo mambo huko mbele, si ndio?
Bila wasiwasi inasaidia sana, lakini nikufahamishe kwamba kama wewe ni mkulima na unapenda mifugo hasa ng'ombe, kuna nafasi kwako upate kufahamu namna ya kuongeza maziwa yako.
All right.
Tupate kuangalia ifuatayo. Kwa Kama we ni mkulima wa mifugo hasa ng'ombe, unapania kuona kwamba umepata maziwa yako na maziwa yenyewe yawe maziwa mengi. Lakini kufahamu sana hilo, kuna kampuni moja inajiita Ultravetis. Kampuni hii itakusaidia sana uzalishe maziwa mengi, na sidhani kwamba ungetaka kubanduka. Sikiliza mengi kutoka kwa daktari ambaye tutazungumza naye, atakueleza utafuata utaratibu gani ili upate maziwa mengi kutoka kwa ng'ombe wako. Twende kazi. Daktari, safi, salama sana.
Mzuri mzuri. Habari yako? Karibu karibu.
Asante sana.
Yeah, katika Ultravetis I think we usually pride ourselves to be the company that looks in quality. Quality is our number one child in the company. And one thing with our mineral, especially Ultramix maziwa, first of all, lazima mineral yako ikuwe of good quality, kwa sababu kuna ile ratio ya maybe calcium na phosphorus lazima ikuwe ratio fulani ndio iweze kuingia kwa circulation. So hiyo ratio kama iko balanced, yes, unapatia mineral lakini hakuna effect, hakuna ile efficacy. Then secondly, when you want to consider good mineral, it has to be palatable. So kama Ultramix maziwa, it's highly palatable. Actually, ukiweka kwa palm yako, ng'ombe anaweza kulick haraka sana. So another factor is it has to be from a reputable source, because you know it has to be certified by KEBS. Na Ultramix also tumepata hiyo certification mark ya KEBS na imekubalika iuzwe kwa wakulima vizuri. Then also last but not least, lazima ikuwe available to the farmer. Mkulima anaipata, sio ile yenye unapata leo kesho imepotea. I want to tell farmers, if you go to any agrovet, uone pack ile ya blue imechorwa ng'ombe hapo, that's Ultramix brand. For dairy animals, the biggest chunk ya supplements, it's, kuna minerals tumeweka kama macro elements ama minerals, na kuna ile inaitwa micro. Bodi yao inahitaji, tukisema macro, inahitaji ya madini kwa hali ya juu, kama madini kama calcium ikikosa kwa mwili ya ng'ombe, huyo ng'ombe hawezi kuamka. Then madini kama phosphorus also ni ya muhimu sana, especially for energy. Magnesium, sodium, potassium, hii ni macro elements. Lakini kuna wale pia wadogo wanaitwa micro elements, ambapo deficiency ikikosekana hauta notice sasa hivyo because effects zao ziko prolonged. Either uta notice maybe ng'ombe amechelewa kuja on heat, ama maybe you may notice hair coat color yake iko mzuri, ama you may notice maybe ng'ombe anakuwa blind na cataract because amekosa trace elements. Na baadhi ya hizi trace elements madini kama selenium, kama cobalt, kama iron, ya kama manganese, kama iodine. Haya ni madini ambayo yanahitajika kwa kidogo. The level ya calcium iko kwa Ultramix maziwa ina facilitate ile what we call milk let down. Unajua maziwa ni calcium. The bulk of it is in water and the bulk of the mineral ni calcium. So katika hiyo Ultramix, hiyo calcium imeweza kutengeneza kiwele ikuwe mzuri na ikuwe ile milk let down ya ng'ombe ikuwe iweze kukuja. So katika Ultramix maziwa haya madini yote yako pale, na ukiangalia vipimo zao imethibitishwa kwa research na kwa science ya kwamba hizo vipimo ambazo ziko pale zinasaidia mnyama ku support the health of the animal. Yeah.
Umejifunza sana kuhusu Ultramix maziwa na namna daktari alivyoeleza ni kwamba hii product itachangia kubwa sana kuongezeka kwa maziwa yako. Kesho vile vile tutazungumzia Ultramix joto inahusu nini? Usikwende popote, fuatilia Kenya's Gold ili upate kufahamu mengi. Muhimu sana kwako ni umejionea Ultramix maziwa. Wewe ni mkulima unatafuta nafasi ya kuongeza maziwa yako, twende njia hiyo bila.
Absolutely so much to learn. So just keep watching Kenya's Gold for absolutely more insightful segments. But for now, we are taking a short commercial break, but we do have a lot coming up. In the spirit of being the National Tree Planting Day, we will be joined by a guest from the Kenya Forest Service that will be shedding more light on the importance of the Tree planting exercise. In the meantime, our social media platforms are open for you to talk to us on Instagram at Kenya's Gold. Our SMS line is 22422 and our email is kenyasgold@royalmedia.co.ke. See you after this short breather.